Waliokuchimbia shimo mu 2024 watumbukie amo wenyewe. Waliokuchimbia shimo watumbukie mwa ile shimo wenyewe, na wovuke 2025 na shangwe na furaha, upate kumtukuza Mungu ambaye alilinda uhai wako. Najua kuna watu walipata maattaques za kila aina. Kuna watu wameshambuliwa mpaka hawakupenda uishi, hawakupenda ufikie siku ya leo, hawakupenda ukule, hawakupenda jinsi uwe jinsi ulivyo. Jacques, unajua kulitoka semaine passée, unajua haukukuwa na uwezo wa kuikala na mtu mwingine, haungikula na mtu mwingine, ulikuwa muisolema, lakini Mungu anakufaire traverser 2025, 2024, unaingia mu 2025 na unajikuta uko miongoni mwa watoto wa Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya! Kila mtu anajua benye alipitia, lakini Mungu anamuvusha. Napenda utasimama sasa, tutasimama, utaambia adui yako, unamjua. Haleluya! Unajua yule mwenye alikutakia mabaya, kama ni shetani, kama ni mlozi, ama ni fulani, umwambie leo na kuachia vyako, bulozi yako, umaskini yako, buchawi yako, mipango yako, ubakie nabyo mu 2024, lakini mimi navuka ngambo. Haleluya! Utafa tunavuka, navuka ngambo. Haleluya! Acha nikwambie, Israeli walibaki kimya kwenye ukingo wa bahari. Pour que Mungu apasue bahari ya Shamu, ilihitajika Israeli wampatie Mungu confiance. Na wakati walimpatia Mungu confiance, Mungu aliwaambia munyamanze kimya, musibabaike, lakini muone wokovu ambao mimi nitaufanya. Hawa wa Misri munaowaona hamutawaonaka tena milele. Adui wako mu 2024 hautamonaka tena milele mu 2025. Lazima Mungu amuangamize na mambo yake yote, ama ni magonjwa, ama ni mauti, ama ni blocage. Mungu aangamize ule adui wako mu 2024, na wewe uvuke upate kushangilia, maana Mungu akimwacha aishi ule adui yako ataendelea kuwa mwiba kwako. Israeli waliporithi nchi ya agano, Mungu akawaambia mumalize wale wote miji saba yote, muangamize, kesho wasikuwe mwiba kwenu. Simama kwa miguu yako miwili. Uwezo wa kufanya mambo makubwa katika maisha yangu ya kesho. Kwa hiyo tutakaposema moja, wanasema mbili, tutakaposema tatu, wanasema nne, na tunashangilia, tunamwabudu Mungu, tunamtukuza Mungu, tunamshukuru Mungu, maana tunavuka ngambo, tunatoka Misri. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise. Haleluya. Asante Baba wa kutuvusha mwaka wa 2024. Asante Yesu wa kutufikisha. Asante Yesu. Asante Baba wa kutuvusha mwaka tunaenea. Asante Baba. Asante Jehova.
Asante Mungu, asante kwa kutuvukisha ngambo, asante kwa kutuvusha mwaka. Asante Yesu, asante Baba, asante kutuwezesha kumaliza mwaka wa 2024 na kuanza mwaka 2025. Asante Yesu, asante, asante Jehova. Baba tunakushukuru, Baba tunakuheshimu, Baba tunasema asante, asante Baba, utuwezesha tumalize mwaka 2024, tunaenea sote na watoto wangu na tunaanza mwaka wa 2025. Tunasema asante Yesu, asante Tumaini, asante Baba, asante Mungu, asante kutuwezesha, asante Yesu, asante Baba, asante Mungu, asante Yesu, asante Baba, asante Mungu, asante kutuwezesha kumaliza mwaka wa 2024. Asante Baba, asante Jehova, asante Tumaini, asante Baba, asante Mungu, asante kutuwezesha kumaliza mwaka wa 2024. Asante Baba, asante Mungu. Jina lako libarikiwe Mungu, jina lako litukuzwe, jina lako ni jina njema, jina lako ni jina takatifu. Asante Baba, asante Mungu, asante Yesu, asante Baba, asante Mungu, asante kutukubali tena, asante kutuwezesha kumaliza mwaka wa 2024. Jina lako Baba libarikiwe, jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe, jina lako ni jina njema, jina lako ni jina takatifu, jina lako lipewe sifa. Asante Yesu, utuwezesha sote kuanza mwaka wa 2024 na kumaliza na kuanza tena mwaka wa 2025. Asante Baba kwa neema yako, asante kwa ulinzi wako, asante kwa uchungaji wako, asante kwa neema yako, asante Baba kwa yote ambayo umetutendea. Muda wa 2024 tumeuacha, tumeanza mwaka mpya, mwaka mpya wa 2024 Baba umeisha, tunaanza mwaka wa 2025. Uwe mwaka wa amani, mwaka wa baraka, mwaka wa ushindi, mwaka wa mafanikio, mwaka wa kuinuliwa, mwaka wa kuongezewa viwango vya hali ya juu. Asante Yesu kwa kumaliza mwaka wa 2024 na tunaanza mwaka wa 2025. Jina lako Yesu libarikiwe, jina lako Yesu litukuzwe, jina lako liinuliwe Baba. Jina lako ni jina njema, jina lako ni jina takatifu. Asante Baba, asante Jehova, asante kutuwezesha kuvuka mwaka wa 2024 na kuingia tena, tuanze mwaka wa 2025. Tunaenea. Jina lako Yesu libarikiwe, jina lako Yesu litukuzwe, jina lako Yesu liinuliwe, jina lako Yesu ni jina njema, jina lako Yesu lipewe sifa. Asante Baba, asante Mungu, asante Jehova, asante Yesu, asante Mungu, asante kwa kukubali tena tuwe hapa. Jina lako libarikiwe, jina lako Yesu litukuzwe. Asante Baba, asante kutuwezesha kuanza mwaka wa 2024 na kumaliza. Wengi wamefariki, wengi hawako tena, wengi wametoweka. Baba, hatuko wazuri kuwazidia, hatukutoa chochote ili tuwe hai, lakini kwa neema yako Baba, kwa upendo wako Jehova, umetuwezesha Baba kumaliza mwaka wa 2024. Tumeona tena mwaka mpya, tunaona mwaka mpya Baba, tunaanza mwaka mpya, mwaka wa 2025. Tunahitaji neema yako Baba, uwezo wako, baraka zako, nguvu zako, utukufu wako, heshima zikurudi wewe Baba. Mwaka wa 2025 utuondoe katika ukawaida yale tuliyoyapitia, maesheke tulizozipata mwaka wa 2024 tunayakataa mu mwaka wa 2025. Baba, tunahitaji uishi uwezo wako Baba, tunahitaji uishi uwezo wako mwaka wa 2025 Baba, tunahitaji tuishi miujiza, tunahitaji tuishi uwezo wako Baba. Nahitaji nguvu mpya, nguvu mpya, uwezo mpya, mafuta mapya, upako mpya, juhudi mpya, Bidii mpya, upako mpya, uamsho Baba, uamsho Baba, uamsho 2024 mwaka 2025 wapate kufunguliwa. A partir d'aujourd'hui wafunguliwe Baba, waanze maisha mapya wote waliofungwa mu 2024, 2023. Leo Baba tunatangaza ufungulivu, tunatangaza ufungulivu wote waliofungwa leo tunatangaza ufungulivu, ufungulivu mpya. Baba, fungua maisha, fungua maisha, fungua huduma, fungua vipawa, fungua karama, fungua baraka, fungua tumbo zilizofungwa, fungua mitaa iliyofungwa, fungua kazi zilizofungwa. Yesu fungua, Baba fungua. 2025 tunaomba ufungulivu wa maisha. Baba fungua vyote vilivyofungwa mu 2024, 2023 vipate kufunguliwa, karama zifunguliwe, huduma zifunguliwe, kazi zifunguliwe, harusi zifunguliwe, tumbo zilizofungwa zifunguliwe. Baba, tunaomba ufungulivu wa mwaka wa 2025, watu wapate kufunguliwa na wewe, watu wapate kufunguliwa, watu wapate kufunguliwa. Tunaomba ufungulivu wa maisha. Baba, fungua, fungua wote walioonewa mwaka huu wasionewe tena, mwaka huu wasionewe tena. Baba, tunaomba neema mpya, neema Baba, neema mpya, neema mpya ponyaje. Tunatangaza afya njema, tunatangaza ushindi, tunatangaza kibali. Waliokosa kibali 2024, Baba, wapatie kibali, wapatie kibali, wapatie kibali, wapatie kibali popote wanapokwenda, wapatie kibali, wape nguvu za kuepuka dhambi na mahali pa dhambi. Baba, wape nguvu za kushinda dunia, wape nguvu za kushinda majaribu, wape nguvu za kuinuliwa na wewe, wape nguvu za kukutumikia katika roho na kweli. Baba, tunawaombea, tunaombea watoto wa EEJA popote wanapopatikana. Mwaka huu uwe mwaka tofauti na miaka mingine, uwe mwaka wa kuinuliwa, uwe mwaka wa kubarikiwa, uwe mwaka wa kubarikiwa, uwe mwaka wa kuendelea, uwe mwaka wa uponyaji. Wote walio na mamaladi incurable, mwaka huu tunawatangazia ufungulivu, tunawatangazia uponyaji, tunawatangazia uponyaji, tunawatangazia uponyaji, tunatangaza ushindi, tunatangaza ushindi Baba. Tuko hapa Baba, tuko hapa kwa ajili yako, tuko hapa kwa ajili yako. Wote walioonewa mwaka huu wapate Baba majibu ya mahitaji yao. Wote walioonewa wapate kibali, wote waliopata maesheke wapate resiti, wote Baba waliopungukiwa wapate kiso wako. Tunahitaji kuishi baraka zako, tunahitaji kuishi utukufu wako, utukufu wa 2025 Baba, uwe utukufu mwingi kuliko utukufu wa 2024. Watu wako wafunguliwe, watu wakuishie wewe, watu wakutumainie wewe, watu wakuone wewe, watu wote walio mahali hapa Baba wasitoke hapa jinsi walivyokuja. Wagonjwa wote washirika wa kanisa hili leo hii watraverse 2024 baiache magonjwa yote ibaki mu 2024, magonjwa yote ibaki mu 2024, ili watoto wako wapate kuingia mu 2025 na afya njema. Tunatangaza afya njema, tunatangaza ushindi, tunatangaza ushindi, tunatangaza ushindi wa Golgotha, tunatangaza ushindi, tunatangaza ushindi. Wale walioshindwa 2024 tunawatangazia ushindi wa 2025. Tunatangaza ushindi, tunatangaza ushindi, tunatangaza baraka, tunatangaza uponyaji, tunatangaza viwango vipya, viwango vipya, viwango vipya, viwango vipya vya kiroho, viwango vipya Baba. Pandisha watoto wako viwango vingine, viwango vipya, viwango vipya, viwango vipya, viwango vipya, viwango vipya, viwango vipya. Vijana wapate viwango vipya, vijana wapate viwango vipya Baba, viwango vipya vya kukutumikia, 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 uwezo mpya, mafuta mabichi, mafuta mabichi kwa watumishi, mafuta mabichi, mafuta mabichi 2025, mafuta mabichi Baba, mafuta mabichi, watumishi wenye madhabahu haya, watumishi wa kutumika kwenye hawa ya madhabahu Baba, wapate mafuta mabichi, mafuta mabichi, mafuta mabichi, mafuta mabichi ya kukutumikia mwaka wa 2025. Baba, mafuta mabichi, uwezo mpya, uwezo mpya, mamlaka mapya, juhudi mpya, bidii mpya, uwezo mpya, mafuta mabichi kwa vijana, mafuta mabichi, mafuta mabichi, viwango vipya, utiifu mpya, viwango vipya, viwango vipya, viwango vipya, viwango vipya, viwango vipya, viwango vipya, maisha mapya, maisha mapya, maisha mapya, uwezo mpya, uwezo mpya, uwezo mpya, l'onction divine, upako wa Roho Mtakatifu. Baba, tunahitaji nguvu mpya, uwezo mpya, uwezo mpya, uwezo mpya, uwezo mpya wa Roho Mtakatifu, viwango vipya Baba, uwezo mpya, nguvu mpya za kukutumikia, mafuta mabichi kwa watumishi, mafuta mabichi, uwezo.